Tangia kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha Ebola katika eneo la Mubende, ugonjwa huo unaendelea kuathiri katika maeneo kadhaa katika nchi jirani ya Uganda. Kupitia mtandao wa Twitter, waziri wa afya nchini Uganda, Daktari Jane Ruth alidokeza kwamba, mwanzo wa nukuu, visa vingine tisa vya Ebola vimeweza kuripotiwa katika mji mkuu wa Kampala na kuifanya idadi ya walioambukizwa kufikia 14 katika siku 2 zilizopita, mwisho wa nukuu. Waziri huyo alidokeza kwamba saba kati ya wagonjwa tisa waliopimwa ni wanafamilia wa mtu aliyefariki kutokana na virusi vya Ebola na wanatokea katika mtaa wa Masanafu viungani mwa jiji la Kampala. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Ulimwenguni, kumekuwa na zaidi ya visa 90 vilivyothibitishwa nchini Uganda, ikijumuisha vifo 44, huku mikakati ikienezwa kutafutia ugonjwa huo chanjo yake. Kupitia mtandao wa Twitter, mkurugenzi wa huduma za afya Daktari Henry Mwebesa alidokeza kwamba, mwanzo wa nukuu, tunalenga kuwaelekeza wanahabari 340 katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola, tukitarajia vyombo vya habari kutumia taarifa sahihi ili kuelimisha umma kuhusu ugonjwa huo. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani katika kanda la Afrika, Daktari Matshidiso Moeti alisema kwamba wanasaidiana na Uganda katika vita dhidi ya ugonjwa huo, akiwashukuru wafanyikazi wa afya kwa kujaribu kadri ya uwezo wao kudhibiti ugonjwa huo. Fredrick Wambua, Undugu TV.